Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ainu wikau sah fa idha namat al-aynani istatlaqa al-wika. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa zada wa man nama falyatawadda. Wa hadhihi ziyadatu fi hadha al-hadith عند أبي داود من حديث علي عليه السلام دون قوله استطلق الوكاء، وفي كلا الإسنادين ضعف. Hadithi hii ameipokea Muawiya, Allah mrie radhi, Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu alikuwa amekaa Sham pale kama mtawala kwa zaidi ya miaka 20. Naam. Amesema Muawiya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema rehma na amani ziwe juu yake, al-ainu wikau sah, kwamba jicho ni kamba ya kuzuia tupu, kuzuia duburi. Wika ni kama kamba ya kuzuia duburi, tupu ya nyuma. Jicho maana yake jicho ndo linolinda nini? Linolinda tupu ya mtu. Tutaelewa, tunaona mwashangaa jicho laendaje lika. Fa idha namat al-ainani, yanapolala macho mawili, istatlaqa alwikau, basi ufunguka ile kamba. Maana yake mtu anapolala vizuri akatie udhu, kwa sababu kujua kwamba amejamba au akujamba ni pale anapokuwa yuko macho, ndio mtu anajua. Sisi tumeelewana eh? Maana yake ulinzi wa kwamba amejamba au hakujamba ni kuwa yuko macho. Lakini mtu anapolala huwezi kujua yametokea nini, kwa sababu ule udhibiti kwamba wewe umefanya hivyo au kufanya hivyo huna hilo, ulikuwa uko kwenye usingizi. Kwa hiyo kuwa macho ndiyo ulinzi wa kwamba wewe uko tahara, ukutengukwa na udhu, ndiyo maana yake. Al-ainu wikau sah, kwamba jicho kuwa macho ndiyo mlinzi wa dubur. Lakini yanapolala macho mawili, maana yake mtu anapolala sasa, istatlaqa alwika, ile kamba iliyozuia kwamba mtu asijisaidie wala asijambe, ile kamba huachia. Kwa hiyo hajielewi pale kwamba yuko vipi, aweza kajamba bila kujua nini. Hii ndo maana yake kwamba mwenye kulala akiamka akatie udhu. Sio ile tuliyozungumza kwenye hadithi iliyopita kwamba ile ilikuwa nini? Kusinzia. Kuna kusinzia na kulala ni vitu viwili tofauti, na hata Qur'ani imetofautisha. Allah tabaraka wa taala alivyozungumzia katika sura, katika ayati Kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah yeye hashikwi na kusinzia wala kulala. Maana yake amezungumzia kulala na kusinzia ni vitu viwili tofauti, na ameyazungumzia kusinzia kwa sababu ndio la mwanzo ambalo mtu akili zipo kama zatakazitoa kama zipo, lakini kulala mtu akili zote zinaondoka. Kwa hiyo anapoamka mtu yule aliolala analazimika kwenda kufanya nini? Kutia udhu. Lakini yule aliosinzia, maana yake akili ilikuwa bado, kamba yake ilikuwa imefunga vizuri, jicho lake liko madhubuti, yule alazimiki kwenda kutia udhu. Hii ndio maana ya hadithi hii. Imeeleweka? Sheikh, umeelewa? Al-ainu wika'u sah, Inakuja kwa fataha na inakuja kwa kasri, si yote inakubali saha au si. Kwamba jicho maana yake mtu kuwa macho, kutolala. Wikau saa ndio udhibiti wa tupu. Kule kuwa jicho liko macho hakulala ndio udhibiti wa tupu. Maana yake atajua kwamba sasa hivi nimejamba au sijajamba kwa kuwa yuko macho. Fa idha namat al-ainan, yanapolala macho mawili, istatlaqa alwikao, ule udhibiti uondoka. Ule udhibiti wa kujua kwamba nimejamba au sikujamba, macho mawili yanapolala uondoka. Kwa kuwa umelala ukuwa na udhibiti, maana yake unapoamka pale kwenye kulala uende kufanyaje? Uende ukatie udhu. Uenda ulijijamba wakati uko kwenye usingizi kujielewa. Kwa hiyo sheria inakutaka wakati ule utie udhu, lakini kusinzia sio hivyo, kwa sababu unajielewa. Sheikh, umeelewa? Umeelewa? Wa hadha alhadith rawahu Ahmad wa Tabarani wa zada wa man nama falyatawadha. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad na Tabarani, na amezidisha Tabarani neno hili wa man nama falyatawadha, na mwenye kulala akatie udhu. Anapoamka akatie udhu mwenye kulala. Wa hadhi ziyada fi hadha alhadith, ziada hii kwenye hadithi hii inda Abi Daud, ipo kwa Abu Daud min hadithi Ali alayhi salatu wassalam, katika hadithi alipokea Ali alayhi salatu wassalam, duna qawlihi, pasi na kauli yake istatlaqa alwikau, haina ziada hiyo. Imekuja ziada yote, lakini istatlaqa alwika katika riwaya iliyopokewa na Ali amna neno hilo kwamba udhibiti utakuwa umeondoka, kamba imejiachia, maana yake ule udhibiti umeondoka. Wa fi kila liisnadaini, anasema mshereheshaji katika kila isnadi mbili, iwe ni isnadi hii aliyoipokea Ali au aliyopokea Muawiya, dhaaf, zote zina udhaifu, isnadi zote mbili. Tumeelewana eh? Isnadi zote hizo mbili zina udhaifu ndani yake. Anasema mshereheshaji, inna ma kana fi kila lisnadaini dha'fun, imekuwa katika kila isnadi zote mbili hizo kuna dhaifu. Lianna fi isnadi hadithi Muawiya, kwa sababu katika isnadi ya hadithi ya Muawiya baqiya an Abi Bakr ibn Maryam, hii kuna Baqiya jina la mtu hilo naye amepokea kwa Abi Bakari ibn Maryam wa huwa dhaif. Huyo Abu Bakar ibn Maryam yeye ni dhaif katika riwaya ya Muawiya. Wa fi hadithi Ali, na katika hadithi ya Ali aidhan vile vile Baqiya anil Wadhaini, ye Baqiya amepokea kwa Wadhaini ibn Atta. Qala ibn Abi Hatim, sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu an hadhaini alhadithaini, kuhusu hadithi hizi mbili ya Ali na ya Muawiya. Faqala, akasema baba yangu, laisa biqawiyaini, hadithi zote mbili, riwaya zote mbili hizo hazina nguvu. Wa kana al-aula, anasema mshereheshaji, lilokuwa ni bora kwenye jambo hili bihusni tartibi, ingelikuwa bora kukapangiliwa kwa mpangilio mzuri. An yadhkura al-musannif, kwamba angelitaja mtunzi hadha alhadithi, hadithi hii ya Muawiya, aqiba hadithi Anas, baada ya hadithi ya Anas, fi awwali babin, katika mwanzo wa mlango an-nawaqidh, ya vitenguzi vya udhu. Maana hadithi hii ilikuwa itajwa ya mwanzo kabisa baada ya hadithi ya Anas. Ukifungua mwanzo wa mlango huu, babu nawaqidhul udhu an Anas, hadithi ya Anas ilikuwa baada ya hadithi ya Anas ifuate hadithi hii, al-ainu wika'u sah fa idha namat al-ainan istatlaqa al-wika'u. Ilikuwa zingeambatana kwa sababu maana iliyokuwepo kwenye hadithi ya Anas ibn Malik na ingelifuatia hadithi hii ya Muawiya, maana yao zingelienda vizuri, lakini mtunzi ametaja ile kule mwanzo, hii ambayo ilikuwa inaendana na maudhui ile ya mwanzo kaitaja mbali huku, lakini hakuna neno kwa faida kwamba jambo ni hivyo, kwamba hadithi hii ni dhaifu.
Katika riwaya zake zote mbili, ya Ali na riwaya ya Muawiya. Meleka hadithi ni dhaifu, lakini maana inaweza ikaja kwenye maana ya hadithi nyingine kutilia nguvu, kama ambavyo tutakujaona huko mbele kwamba mtu anapolala anatakiwa afanye nini? Atie udhu, kwa sababu hujui wakati umelala ulitokewa na jambo gani. Wallahu a'lam. Naam, tuendelee. Wali Abi Dauda aidan an Ibn Abbas radiyallahu anhu marfu'an, innama alwudhu'u ala man nama muttaji'an, wa fi isnadihi dha'fun aidan. Na katika riwaya ya Abi Daud vile vile ani Ibn Abbas, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhu marfu'an, aliyakuwa imeinuliwa hadithi hii mpaka kwa Mtume kwamba ndiye aliyoyasema maneno haya, innamal wudhu, hakika si jinginelo udhu, ala man nama, ni juu ya yule mwenye kulala, mutajian, akiwa amelalia tumbo. Tuelewana? Yule mwenye kulala hivi ittija, au akalala kiubavubavu, huyo ndio mwenye kulala hivyo atatia udhu. Lakini mwenye kulala kama vile alivyokaa yule bwana, kama walivyofahamu murabbi, kama mlivyokaa nyinyi hivi, ukilala hapo, baadhi ya ulama kwa hadithi hii wanasema hata ukilala hapo usingizi mzito, ukiamka wewe unakwenda kuswali, udhu unao. Lakini yule aliolala muftajian, ima kibabavu au kulalia tumbo, huyu akiamka pale atatia udhu. Wallahu a'lam. Wa fi isnadi dha'fun aidan, katika isnadi yake kuna udhaifu vile vile. Hadha alhadith akhrajahu aidha Ahmad wa Tirmidhi wa Daraqutni bi alfadhi mukhtalifa, wameitoa vile vile kwa lafdhi tofauti tofauti. Wa madaruhu Ali wa madaruhu ala Abi Khalid wa madaruhu Ali Khalid Yazid ibn Abdurrahman Ad-Dallani an Qatada. Lakini asili ya hadithi hii ni kwamba imepokelewa kutoka kwa Yazid ibn Abdurrahman Ad-Dallani, naye amepokea kutoka kwa Qatada. Wa dha'fu al-hadithi min aslihi au wadha'afa al-hadithi min aslihi Ahmad wal Bukhari, walioidhaifisha hadithi hii kiasili ni Imamu Ahmad na Imamu Bukhari, fima naqalahu Tirmidhi, katika yale ambayo ameyapokea Imamu Tirmidhi fil Ilal, katika kitabu cha Ilal. Wadha'afahu aidha Abu Daud fi Sunan, Abu Daud pia ameidhofisha hadithi hii katika Sunan, wa Ibrahim Al-Harbi fi Ilal wa Tirmidhi wa ghairihim, wote hao wameidhofisha hadithi hii. Qala al-Baihaqi fi al-Khilafiyat tafarrada bihi Abu Khalid Ad-Dallani. Baihaqi anasema alipwekeka katika upokezi wa hadithi hii Abu Khalid, wa ankara alayhi jamiu aimatu alhadithi, na wanazuoni karibia wote maimamu wale wa hadithi wamemfanya huyu ni munkar. Abu Khalid Ad-Dallani wamemfanya kwamba yeye ni munkar, na hadithi anaoipokea yoyote hadithi hii haiwi katika siha. Wallahu aalam. Kwa hiyo hii hadithi hii nayo pia ni dhaifu. Innamal wudhu ala man nama muttaji'an, kwamba hakika singinelo udhu ni juu ya yule aliolala kifudifudi au kiubavubavu. Wallahu aalam.